Tunasubiri tukishapangiwa draw tukajua tumepangiwa na nani, tutaanza kupanga mipango hapo, tunaanza kuwapelekeaje ubaya ubwela mmoja baada ya mwingine.
Semaji, tumeona Yusuf Kagoma akiwa anafanya program maalum kwa maana ya yeye mwenyewe, lakini baadaye amejoin na team. Tutarajie kumuona kwenye mchezo wa NBC dhidi ya Azam FC.
Katika mchezo wetu dhidi ya Ahli Tripoli, wachezaji wetu wengi walipata kashikashi kutokana na ugumu wa mchezo. Ndugu zanguni, ule mchezo ulikuwa ni mgumu vibaya mno. Wachezaji wengi wakapata kashikashi za kiafya, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wote wako vizuri na wote wako sawasawa na wote wako tayari kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Azam FC. Hakuna hata moja mwenye changamoto ya kiafya, wote wako tayari kwa ajili ya mchezo huo.
Tumeweza kushuhudia ujio mpya wa siku ile ya mechi ya dhidi ya Ahli Tripoli pale Benjamin Mkapa. Tutarajie kuona katika mchezo ujao.
Ujio mpya unamaanisha
Kuna mchezaji mpya tumeweza kumuona.
nani? Nani? Taja, usinong'one nong'one.
Real Mpanzu tumeweza kumuona katika Real Mpanzu.
Nani?
Tumeweza kumuona pale Benjamin Mkapa siku ya dhidi ya Ahli Tripoli. Je, tutarajie kumuona katika mechi zijazo?
Elie Mpanzu ni mchezaji ambaye tunamtaka, ni mchezaji ambaye tupo kwenye mipango ya kutaka kumchukua. Sasa bahati mbaya ama nzuri ni kwamba dirisha la usajili limefungwa na tulimhitaji tangu dirisha kubwa la usajili, tulihangaika naye vya kutosha, lakini ikashindikana. Asante Mungu, hivi sasa tumefikia pazuri sana kwenye kumnasa Elie Mpanzu, lakini kama club hatuwezi kuthibitisha moja kwa moja kwamba tumempata ama la, kwa sababu bado kuna masuala ya kimikataba na kisheria hayajakaa sawa sawa. Lakini wanasimba tu wakae kwa amani ya kwamba Elie Mpanzu muda wowote anaanguka unyamani. Kwa hiyo tusubiri, likishakuwa sawa sawa tutawajulisha wanasimba.
Tukirudi katika upande wa
Kuna maneno watu walisema walikuwa wanashindana na yule kwamba watamchukua yule.
Of course, unajua sisi tumeanza kumfukuzia Mpanzu muda mrefu kidogo. Tangu dirisha kubwa limefunguliwa tu mwezi wa sita wewe tukaanza kuhangaika naye. Tukasafiri sana kwenda Kongo. Try again kaenda Kongo, Magori kaenda Kongo. Mimi mwenyewe nimekwenda Kongo mara kibao tu kwenda kufukuzia mpango wa kumsajili Elie Mpanzu. Lakini ukawa kuna changamoto za hapa na pale, ingia toka za hapa na pale, ngoma ikawa ngumu. Baadaye akaenda zake Ubelgiji, Ubelgiji ikashindikana. Baada hapo sasa akawa ni mchezaji ambaye anapatikana sokoni. Bahati mbaya anakuja kupatikana sokoni mwezi huu wa 9 ambapo tayari dirisha la usajili limefungwa. Wakati anapatikana sokoni sasa Elie Mpanzu, wakaibuka watu wengine ambao wanadandia treni kwa mbele na wenyewe wakajifanya wanamtaka Elie Mpanzu, walafi wale. Kila wanapoona Simba ameweka mguu na yeye anakuja hapo. Kwa hiyo baada ya hivyo Elie Mpanzu akawaeleza wazi kwamba mimi ndoto yangu ilikuwa ni aidha kucheza Ulaya, lakini kama imeshindikana kucheza Ulaya, ndoto yangu nyingine kubwa katika maisha ni kucheza Simba Sports Club. Kwa nyinyi wengine endeleeni na maisha. Kwa hiyo akawa amewatolea nje namna hiyo, wakaondoka kwa aibu uso uso chini. Kwa hiyo kwa sasa tupo kwenye harakati za, na hili nalisema wazi kwamba tupo katika mipango ya mwisho kabisa ya kumalizana na Elie Mpanzu. Tukishakamilisha tu mipango hiyo tutamtangaza Elie Mpanzu, na haitochukua muda mrefu sana kwa sababu tumefikia pazuri mno, mashine ya kikongwe inatua unyamani.
Ahmed, miongoni mwa dabi nzito ama dabi ambayo inatetemesha Tanzania ama hata ukanda wa Afrika ni na Mzizima Dabi, na tumeenda kukabiliana nayo. Kwa mapokezi kwa wale ambao wachezaji ni wageni ambao hawajawahi kukabiliana na hizi dabi yapoje?
Tumeshacheza mechi zote kubwa mpaka muda huu wachezaji wa Simba pamoja na ugeni tuliokuwa nao waliokuwa nao, lakini tayari wameshapata mechi zote mbili kubwa. Wamecheza mechi ya dabi kama nakumbuka kwenye ngao ya jamii, na tayari wameshacheza mechi ngumu kweli kweli ya kuania kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo kuanzia sasa wachezaji wetu wanateremka tu, wanaseleleka tu, hakuna mechi nyingine ngumu tena itakayokuja kwao. Kwa pamoja na ugeni waliokuwa nao, Wanakutana kwa mara ya kwanza na Azam FC, lakini kwao haitokuwa mechi ngumu kwa sababu tayari wameshacheza mechi ngumu ndani ya Simba Sports Club.
Kuna watu wanasema mechi ya kwanza mlicheza nao dabi, timu yenu bado haijaunganika. Hata sasa hivi mmecheza na Al Ahli Tripoli, wanasema kama hamjakaa sawa hivi. Ni kweli?
Na hili nimeshalizungumza mara kadhaa. Timu yetu ni mpya sana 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 sana. 70% ya wachezaji ni wageni. Kwa hiyo kuungana kwa haraka ni ngumu. Kuna wengine hapa hata Kiswahili hawajui. Mfano kama Inspector Karaboue, yani kuongea yule mpaka atafsiriwe aidha na Shemalon ama Kibu. Sasa timu ya namna hiyo, maana yake hiyo ni timu ngeni kweli kweli. Sasa timu ngeni ya namna hiyo inahitaji muda wa kuelewana, lakini wakati tunatafuta muda wa kuelewana lazima tucheze na lazima tushinde. Na ndio maana hata ukiangalia mechi zetu mbili za mwanzo dhidi ya Tabora na Fountain tumeshinda, lakini hatukuwa kwenye ile piki yetu, hatukuwa kwenye ule ubora wetu ambao Simba Sports Club. Sasa hivi ndio timu inaanza kujipata mdogo mdogo. Tazama namna ambavyo tumecheza na Ahli Tripoli, Simba pale ndio imefikia 25% ya ubora wake. Kwa hiyo tunazidi kuimarika. Itakuwa ni taratibu mno, lakini tutafikia kwenye kiwango bora ambacho tunakikusudia.
Debora Mavambo kuna kitu alifanya siku ya Al Ahli Tripoli, game aliyoonyesha. Hebu izungumzie kidogo.
Mavambo ni mchezaji wa kiwango cha hali ya juu mno. Mavambo kusema kweli, kama ingekuwa anatunukiwa tuzo ya heshima ya kitaaluma, basi Mavambo ni profesa wa mpira. Namna ambavyo ana utaalamu wa hali ya juu mno. Ni kiungo, lakini namna ambavyo analainisha mali, namna ambavyo anachukua mali kutoka kwa mpinzani, anakwenda kuataka, ni mchezaji wa kitofauti sana. Na mimi nadiriki kusema ya kwamba Tanzania hii kwa wachezaji waliopo hakuna mchezaji ambaye anafikia walau theluthi ya kiwango cha Debora Fernandes Mavambo. Na Mavambo hapo ndio kwanza ana 15% za ubora wake. Bado anaendelea kujitafuta na yeye, anaendelea kuzoea na yeye. Na mwalimu Fadlu kuna vitu vya kitaalamu sana anaendelea kumwelekeza. Kwa hiyo baada ya muda mfupi ujao, Debora Fernandes Mavambo atafanya matusi makubwa sana kwenye mpira wetu huu.